J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shabiki wa Young Africans mzee wa mashuka yuko hapa kwenye siku ambayo wanaadhimisha wiki ya kilele cha mwananchi maarufu kama Yanga Day. Bwana mzee wa mashuka, Yanga Day ambayo ilikuwa subiriwa kwa hamu ndio hii hapa. Nini ambacho unakiona mpaka sasa?
Kwangu mimi nilikuwa naisubiria kwa hamu na imefika. Kinachotakiwa kwamba kwa sasa hivi ni kwenda kuangalia timu yangu kutoka pale Rwanda ilivyorudi Dar es Salaam imeongeza kiwango gani, na je tunaenda kumkabili hiyo
Bandari.
nani?
Sasa mnaenda kumkabili Bandari au nani?
Tunaenda kumkabili Bandari uwanjani ya Kenya.
Ya Kenya.
Ni Bandari eh? Ni kwa sijajua.
Mzee wa mashuka bwana.
Tunaangalia kwamba kikosi cha leo kitakuwa kiko vipi, kwa sababu hiki kikosi cha leo tunaenda kufanya warm up kwa ajili ya tarehe 16. Sisi tunaandaa vitu kwa ajili ya wananchi kupata furaha. Hatuandai kitu au baada ya mpira watu wanungunike, hapana.
Nani kanungunika mzee wa mashuka?
Wao tamasha lao waliandaa wakasema kwamba tamasha limefana na uwanja wamejaza, lakini mimi najua uwanja walijaza bure, watu walikuwa wanaingia bure uwanjani. Mimi najua hilo kwa sababu tiketi zao ni zile za ambazo zitumika fainali. Au shida kwamba alafu wakisema sold out mnashindwa kuwahoji tiketi za fainali ziko wapi? Msingewauliza. Ushaelewa? Kwa sisi tumejaza uwanja kwa tiketi zetu, tunaenda kuangalia tamasha tukiwa na furaha zote, au baada ya dakika 90 tunatoka tunaanza kumsifia mchezaji mmoja baada ya mwingine. Lakini wao wamemsifia nani?
Mligo.
Nisikilize, mimi nakujibu maswali yako. Au mimi naongea maswali ya watu wakubwa wao. Kocha Fadlu kasema kwamba kikosi chake kiko vizuri. Tukasema sawa. Tukamsikiliza pale baada ya mpira kuisha. Baada ya mpira kuisha nimeangalia interview ya Azim Dewji. Akasema kwa timu hii hapa bado sana tutasubiri sana kupata mafanikio kwa hapa karibuni. Nikaja nikamsikiza mzee mmoja akasema kwamba kwa timu hii tarehe 13 tusipeleke timu. Nikaja nikamsikia baba yake Ally Kamwe akasema hivi, timu nimeiona, nimeona wachezaji wawili tu. Sasa je, wachezaji wawili watakuja kukutana na Yanga? Nimeangalia interview za watu kibao, kila mmoja analalamikia timu yake kwamba timu hii ndio tulikuwa tunaambiwa kwamba iko vizuri. Sisi tulienda Rwanda timu ikiwa na siku 11. Siku 11 tumeenda kurudi na kombe Rwanda.
Hapo wana Simba hususan William ameniambia kwamba kama performance yenu ndio ile ya Rwanda, basi au tarehe 16 mwezi huu wanaenda kuwapiga goli nyingi.
Ndio maana Lage alisemaga mashabiki wa Simba mbumbumbu. Wewe umeangalia tarehe 11 ile pale, hujaiangalia leo tarehe 10 na ngapi? Tarehe 12. Angalia leo tarehe 12 ndo apate cha kuongea. Mmeshindwa kumwambia kwamba leo tarehe ngapi na siku zimepita ngapi, Rwanda tulikuwa tarehe ngapi?
Atatoa majibu kasema baada ya kuiona tena.
Sasa ndio tutakuwa kwamba asema asingeongea tarehe 11 ya Rwanda. Alafu Rwanda wachezaji walikuwa wageni watupu, wachezaji wote muhimu walikuwa timu ya taifa. Na ndio maana tumemwambia hivi, kama anaogopa kukutana na Yanga tumtolee wageni tuliowasajili, tubakize walokuwepo wa nyuma, ambao namba 1 Diarra,
Namba 2
namba 2 Mwenda, namba 3 Boka, namba 4 Baka, namba 5 Jobu, namba 6 Duke, namba 7 Maxi, namba 8 Mdasili, namba 9 Dube, namba 10 Mzize, namba 11 Pacome.
Mwenda. Waelekee kikosi hiko.
Hicho kikosi ndo kimecheza dabi iliyopita. Kwenye kile kikosi wametoka wachezaji wawili tu, Aucho na Aziz Ki.
Sikia mwisho wa kucheza kwepo
Sio, umenielewa? Yaani kwenye kile kikosi cha kwanza cha Yanga wametoka wachezaji hawa Aziz Ki na Aucho. Sasa je, kwa kikosi hicho hapo na kwa timu uliyoiona ya Simba, unajua wenyewe ni waandishi, mna ushahidi wote. Ile timu ndio yakuja kukutana na Yanga tarehe 16.
wanasema wameficha kodi.
Unaposema umeficha kodi, unapokuja kuzivumbua tayari ushakula chuma 6. Yaani unakuja kushtuka kuzifungua kodi, ushakula chuma. Kocha amesema hivyo anakuja na 4-4-2.
Kaacha ule mfumo wa nyuma. State kashatoa kodi tayari. Unaposema natumia mfumo wa 442 msimu huu tayari kodi ushaitoa.
Umeficha viwango vya wachezaji.
Uweze kuficha viwango vya wachezaji ndio vile tulivyoviona. Yule Gor Mahia angekuwa ni kuna mashindano anayafanya hapa na kuna kitu anakitafuta, yule Simba singechomoka. Walikuwa wanacheza mpira, yani kama vile wao ndio walikuwa yuko Misri alafu Simba alikuwa yuko Kenya. Yani mpira walikuwa wanacheza, yani Gor Mahia yuko Misri au Simba alikuwa yuko Kenya. Hivi vitu vinachekesha sana.
Kuelekea siku hii ya leo bwana mzee wa mashuka, najua kuna wachezaji wengi sana, kila mchezaji anataka kwenda kumuona uwezo wake, lakini labda ni usajili upi ambao kwako wewe binafsi unaweza kusema kutokana na vile ambavyo promotion ilikuwa kubwa kwake, nataka sasa nikamuone vizuri?
Mimi kwangu mimi kwanza nimpongeze engineer, yani nipongeze zote zinaenda kwa engineer. Kwa sababu engineer anafanya kitu ambacho kwamba wananchi wanafurahi. Engineer anapofanya usajili tayari kamwangalia mwananchi, je, nikimleta huyu mchezaji je atafurahi kiasi gani? Kila mchezaji aliyemleta engineer, kila sisi tumerespect. Tumepiga makofi. Kwa mchezaji yote atakayetia humu mguu inakuwa akajua anafanya ana jukumu gani kwa ajili ya wananchi. Yaani sisi tunalipia kadi zetu za wanachama kwa ajili yake yeye. Na ndio maana engineer anafanya kitu kwa ajili ya kutufurahisha sisi wananchi na wanachama. Mashabiki na wanachama. Kwa hiyo sisi tunasema hivi kwamba kitu kimoja, mchezaji yote aliyekuja Yanga ajue jukumu lake ni nini. Mimi siji kwa ajili ya kumwangalia mchezaji mmoja. Mimi nimekuja kwa ajili ya kuangalia timu yote nzima. Sitaki nikitoka uwanjani niseme kwa nini fulani wamemleta. Kwa nini fulani, nataka nikitoka uwanjani niseme kwamba kocha anashindwa mpange yupi amwache yupi. Ndio kitu ambacho nataka nikiangalie uwanjani. Mimi sitaki nitoke uwanjani niseme nimeona wachezaji wawili.
Sasa unatia madongo hapo.
Si madongo. Sitaki nitoke uwanjani niseme nimeona wachezaji wawili. Mimi nataka nitoke uwanjani niseme kwamba kocha sijui atampange yupi atamwacha yupi. Kwa sababu kila mmoja kaonyesha kiona. Ndio maana nimekutajia kikosi ambacho kinaweza kukutana na Simba na Simba kala nyingi. Ambapo nimetoa wachezaji wapya waliosajiliwa. Nimewatoa hawapo kabisa. Wapo wale waliocheza dabi, kwenye ile dabi wametoka wachezaji wawili.
Sasa mzee wa mashuka, mashabiki wenzako wa Yanga wanatamba sana. Wengine wanapenda wanapelekea kusema kwamba msimu huu sio hatuoni timu ambayo inaweza ikaleta ushindani kwa Yanga Afrika, kama vipi tuhamishwe ligi tu. Sasa nataka uniambie kama mmesajili kikosi ambacho kina ushindani mkubwa sana hapa ndani na labda hamuoni ushindani kwenye mashindano ya kimataifa, tutegemee wapi msimu huu mnaenda kufika?
Kila mmoja na maoni yake. Mimi maoni yangu ni ya kwamba tumesajili kikosi kwa ajili ya kucheza ligi ya Tanzania. Ushanielewa? Kwa kama nimesajili kikosi kwa ajili ya mashindano ya Tanzania, inabidi sasa hicho hicho kikosi ambacho nimekisajili kifanye vizuri na mashindano ya klabu bingwa. Siku zote mchezaji anahitaji support kwa ajili ya anahitaji support ya shabiki na mwanachama. Unapokuwa kama mwanachama, unapokuwa kama shabiki, inabidi ujue jukumu lako kwa ajili ya timu yako. Uwezo kwamba leo umekuja siku ya tamasha, alafu siku ya mechi hauji, huna msaada. Si unanielewa? Ili ni mchezaji yeye mwenyewe ajue kabisa kwamba hiki kikosi kinatakiwa kuhama hapa Tanzania, inabidi uonyeshe motisha kwenye ligi na kwenye mashindano mengine kwamba natakuwa ni support timu mwanzo mwisho, popote pale napoenda mimi nipo, popote pale napokuwa na mimi nipo. Sasa wewe umekuja leo siku ya tamasha, unasema kwamba sisi kikosi chetu tuhame ligi, wakati tarehe 16 unasema kwamba mimi naogopa kwenda uwanjani, unakuwa na faida gani? Inakuja hata mechi zingine za kawaida unasema kwamba bora uangalie kwenye uwanjani, kwa sababu wengi wanakwambia uwanjani hata faidi. Uwanjani hatuji kwa ajili ya kufaidi mpira, tunakuja kwa ajili ya kuisaidia timu. Angalia Ulaya, mtu anaenda uwanjani lakini wanafanya vibe, wanaangalia huku juu. Shida sisi wa Tanzania ni waongeaji sana, lakini vitendo hatuna. Yaani wa Tanzania tungekuwa na umoja kwenye mipira yetu, tungekuwa tuko mbali sana. Yaani huku kwenye makombe tungekuwa tuongee makombe ya kimataifa, tungekuwa tuongelei tena. Shida sisi tuna msimu, tuna mechi na mechi. Hii mechi niende, hii mechi nisiende. Lakini sisi ambao tumefia timu, tumekunywa maji ya bendera, ndio maana kila mechi popote tunapo tupo.
Neno la mwisho mzee wa mashuka, nawaambiaje wadau?
Neno la mwisho, nawaomba wanachama kwanza wakate kadi, walipie kadi, alafu na pia vile vile tuwaonyeshe wachezaji wanataka kitu gani. Tunapokuja uwanjani ndo mchezaji anakuwa anajua kwamba wanataka kitu gani wananchi. Kwa hiyo mimi naomba kwamba tusije kwa ajili ya tamasha tu, tuje kila mechi.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Nami nashukuru sana. Amin.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.